Evidence, ndiyo maana naongea maneno haya. Na kwa nini wamtroli huyu jamaa? Ni kwa njia ili kuonekana nguvu ya umma, watu wakijitokeza kwa wengi na wenye majina wakianza kumwataki huyu mtu, na watu wengine ambao hawajui mchezo unavyoenda, mwisho wa siku watapigwa mawe, na wanachopigania ni watoto na mali za marehemu. Naomba Senje Mdaku kutoka Gulf ana maneno yake kidogo ya kuwafikishia. Evidence zangu niko nazo tu pale. Senje.
We wadaku, Peter Kioi. Peter Kioi, you are my friend. Na sikuogopi. Peter Kioi, shame on you.
Eh?
Shame on you. Hakuna mahali utanipeleka Peter Kioi.
50K walipewa.
Unaona hiyo ofa yenye ya 50,000 ni watukane watu, mwambie mimi nilikataa. I don't do that shit. Mimi siwezi chukua hiyo simu yangu hapa naanza kutoa content na tukana Tash. Stranger mwenye amelisha watoto wa watu wa mtu. Stranger mwenye amelinda watoto wa watu mzuri. Never, I don't do that shit.
Ala.
Wewe ulikubali offer 50,000 na ukanunuliwa pombe. Na wale watu jana walienda candlelighting wote. Nimesema ni foolish na ni stupid. Yule ambaye alichukua microwave account, microphone, sio microwave, microphone ni stupid. Unitie lawyer. Kanyari, the audacity ya kulipa watu watukane Tash.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Sasa hivi ni tit for tat. Nipe nikupe raha tupate. Usitake tu kupewa tu, hakuna cha bure hapa jirani. No way, who told you? Hakuna cha bure. Nipe nikupe raha tupate wote. Unamwita Yohana humo ndani, Peter Kioi ndo wanakudinyia mwa hiyo nyumba. Nyumba ambayo unalipa mimi rent. Are you fucking listen yourself kizungu? Eh? Before you talk some shit like that. Mtakoma. Yo. Serikali, habari yako? Serikali, usinivalie baji na wewe mpaka nikubembeleze. Si baji yangu iko hapo ya birthday, usinivalie. Na majirani mliopo hapa mnajichekesha chekesha sasa hivi. Mmeshindwa kuvaa hiyo baji kunisupport. Si unachukua hapo kwanza natani yeke muda si mrefu. Ngoja nikuonyeshe. Unakuja hapa. Una screenshot tu unavaa, wakina wachokora wote wamevaa. Na Mungu awabariki sana kwa upendo. It's very easy, very, very easy and simple. Haki leo najisikia leo mashetani yangu yanatamani kuongea kizunguzungu tu yani hapa. Umesikia mambo hapo. Very easy and simple, simple way. Ukiulizwa simple utamleta hapa. Unaona mambo kama hayo. Chokora mimi nakupenda haki ya Mungu wewe. Sikujui lakini nakupenda sana. Mungu akubariki. You are the best. The best. Nitaivaa kesho tukimalizana papo. Haina shida kwa ambao wamesema hivyo pia sio mbaya. Hiyo hapo kwa inaitwa nini? Kwa overboard. Hiyo hapo. Zimbabwe ni baridi sana kumbe. Hapana, Zimbabwe mavuzi yanaota, mahindi yanaisha. Yaani kiujumla mambo ni mengi huko. Au ulitegemea nije nimekuvalia bikini kama Peshi. Lakini Peshi nao ulituonyesha miujiza jana. Peshi wewe. Aki Peshi msao. Peshi msao. Lakini kwa nini nimeanza kuongea mapema? Tuko likes ngapi? Ziko 42. Hebu tutapuru haraka sana. Ruto hai poa sana. Guys, tutapuru tufike nani 20 100K haraka haraka. Na mbona mmekuja haraka sana? Mshafika watu 1000 ndani ya dakika 3. Mna wazimu, mnakimbizana kimbizana wapi? Mambo ni mengi lakini.
Aliachika tu juzi, lakini leo anapenda vibenteni huyu. Si atamkuta mambo huyu demu huyu. Na kaka kijana, kaka dogo kadogo. Kanapenda mishangazi. Wakati huyu mwanamke wa kwanza alituambia kwamba mboro ilikuwa ikiingia kikohoa tu inatoka. Sasa kameneno kwa mshangazi wa miaka 60. Mungu dunia. Umaskini ni mbaya. Umaskini, guys, tapuru, umaskini ni mbaya sana. Umaskini ni mbaya sana. It's too much information. Ngoja nikae vizuri. Ogopa mwanamke akikwambia ulikuwa ukiingiza tu kidogo ni eti kanachomoka. Sasa leo umeenda kupata ajuza zaidi ya ajuza wote mlo. Au nimeanza kupona. Ni kama nina vibe fulani hivi. Nina vibe la kupona. Au nyinyi mnaonaje? Mambo ni mengi tapuru. Mambo ni mengi sana. Si ni juzi tu ni chai yake tulikunywa tukiwa wote hapa, chai yake. Tulikunywa chai wote hapa juzi. Guys, haraka haraka, mtapuru tufike 100K tuanze, tunachelewa. Tunachelewa kuanza, tuko kwa class. Finya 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 share. Katika watu 1000 mmeshafika hapa 1200, walio share live it's only 18 people. You guys share share namna hii. Au ni waitie Geoffrey wapige misamba hapa haraka haraka. Share live kwa everyone. Chai najua ni nyingi. Kwa hapo kwa Imashiri pia tutafika. Mambo ni ay, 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 baba nimetumiwa mavitus. Nimetumiwa mavitus. Kumbe watu mnadeti majini huku nje na hamsemi. Unajua ni majini mnadeti hapa. Mnadeti majini nawaambia. Nilichojionea it is too much. Lakini pia na nyinyi mmezidi. Kila habari lazima mlilete. Uzuri mnakujaga na information ambayo ni za uhakika, ziwe na evidence. Nawapendea hapo. Nawapendea hapo. Mnafanya kazi nzuri, makofi kwenu. Waleta chai wote. Tukimaliza hapo tutarudi kwa ule demu. Munikumbushe. Tukimaliza mambo yote, munikumbushe kuhusu habari ya ule demu tuliwahi kumsaidia hapa over 200K na akapata zawadi na mtu wangu wa karibu akampatia mpaka iPhone 16K Pro Max mpya wa mtoto alikuwa na kansa. Munikumbushe. Anakuita nani? Ananiita nani? Ananiita, anakuita nani? Mna kazi ya kuandika anakuita nani? Hata chai sijaanza. Ema, kuna nini? Ngoja niingie na akaunti yangu ya Enigma huko nione. Unajua nyinyi ni wambea sana, ni wadaku sana nyinyi. Mambo yenu ni mazito. Na ole wako ni kutu unanidanganya. Sababu siwezi kufunga live then ngoja nisikie. Nimeshafika kwanza. Niingie na akaunti yangu, niingie kwanza na nini na baba lao. Unajua itabidi nitafute sudo. Ngoja niingie na majirani. Ngoja niingie na majirani kidogo nione. Emma. Nataka kufungua. Na mambo mengi sana Emma huyu hapa.
Emma, we can play one because my battery is finished.
It's okay. BK amekuita.
Emma, you're okay.
Siendi.
Your eyes look red. You know, you look like a
Sikia mnamwambia eti Bikia
I was
drop
anamuita.
driving, Trina, I was driving and I don't drive at night.
open.
So, and then I got frustrated because of seeing things that were said and me being trolled.
Eti Bikia anamuita. Mnakuja hapa Emma anakuita kumanyoko zenu, kumanina.
I just said enough is enough.
Comment section, tangu lini mkaanza upuzi hapa kwangu? Na wauliza mnachekea nani hapa pumbavu? Olundi. Tangu lini mkaniletea ujinga kwa platform? Since when? Mnakuja huku Bikia anakuita. Mnakuja kwangu Bikia anakuita. Where? Saa ngapi? Ngoja nimwandikie. Na huyu mtu ndugu yangu naye asinisumbue, sitaki kupigiwa simu. Nilipokuwa naumwa hamkunipigia.
Labda umenichungulia hapo, umeona nimeshaanza kurudi niko sawa. Mnaanza kunisumbua, muniache. Nilishasema hata nyinyi ndugu zangu nyinyi. Najua uko hapa ndio maana umenipigia. Watoto wangu ndo ndugu zangu. Ai, wao nyinyi mpambane na hali yenu huko. Msiniingize kwenye mambo yenu huko. Nilipokuwa mgonjwa hapa sauti haitoki na nang'ang'ana, sijaona simu zenu. Ghafla binvu leo sauti imetoka. Nataka kuwasha moto, umenichungulia, umeniona, unaweza kunipigia simu. Wewe umerogwa. Paka ya Dubai wewe. Aya. Tufike tuanze sasa. Guys, tumebakiza kidogo tuanze. Tumebakiza kidogo tu. Tapuru guys, tapuru. Ngoja tule. Ona huyu King si King nini? Mimi sichezi, achana mimi wewe King. Kumanina. Kumanina. Ngoja nimpokee. Ndugu.
Eh, ndugu. Habari.
Niko kwa choo.
Maana nasikia kwa harufu.
Kumanyoko eh. Sikia, lakini nikwambie kitu.
Eh.
Hayo mambo mimi sihusiki. Yaani nishakuchana hiyo. Kama unataka kuniambia hiyo kitu mimi sitaki. Labda umpigie bi mkubwa.
Sasa kwa mimi nisikupigie kukusalimia.
Kunisalimia ni sawa. Nilipokuwa mgonjwa mbona mjanipigia? Hii siku tatu zote hizi mbona mjanitafuta?
Siku tatu gani? Mimi hapa si nimekutext wewe, nimekupigia wewe au hujaona?
Sijaona. Sasa nitaonaje na nilikuwa mgonjwa bwana?
Basi ndo hapo sasa, usilalamike sasa, useme hujatafutwa. Umeona sasa, kumbuka mgonjwa hujaona.
Anyway, hayo mambo ulimwambia mama au hujamwambia?
Ndio nini? Mambo haya sijawaambia.
Mbona unaogopa?
Ah, sipendagi tu kushirikisha watu.
Uniletee mzigo unipe mimi, mimi ndo nipambane nao.
Anapenda sana kupanic, yani yeye ni so mtu yani anapenda sana kupanic. Yeye sio na yeye na nini.
Na mimi nimepanic this time around na your number you call is not available. Nimepanic na mimi, unaonaje hapo?
Usione kitu, naona giza tu tena.
Wewe haturuhusi kuongea kwa choo, tutaongea baadaye, nitakupigia.
Haya, poa.
Haya. Chekesha kwa choo tena. Poleni guys. Mungu nisamee, sasa kuna choo kiko hapa. Ni vile tu sitaki yani. Habari yenu, habari yenu majirani, tapuru tapuru, habari za kushinda, habari za tangu jana. Munaendeleaje? Muniambie. Namtaka huyo. Huyu ni mdogo wangu. Wanashindwa kufanya mambo yao, wanakuja kunishirikisha mimi yani. Na mimi sitaki kubeba shida ya mtu mwingine. Nina shida ya watu watatu humu na mimi ni wanne humu ndani. Sasa nije niongeze shida za ndugu. But ndugu yako ni ndugu, tutafanyaje sasa? Nga sasa tuingie kwenye chai. Naomba mtapuru twende nalo sasa. Haki leo ni kama niko kwenye, ni kama nimeanza kupona. Nipo kwenye mudi si ya kawaida. Namba ya nani? Namba ya nani nawauliza? Namba ipi? Karibu Monster. Prime Minister mwenyewe. Na yako. Kumanina. Sina namba. Hai Chebo, mambo. Mi sina namba, we sina namba ya simu mimi. Nyoa ndevu. Huyu anasema kitu gani? Guys, tapuru tapuru tapuru. Monster akiingiaga najuaga mambo ni moto moto. Haki bibi ya DCI. Monster sana kuwepo tu hapo yani hana maneno. Haya tapuru guys. Kitaa kama kitaa. How are you doing? Haya. Mtume yo kidogo niweke vitu vya ajabu havijaonekana hapo. Yo mama. Yo My account. Yo, account yangu. Mungu. Yo. Havijaonekana. Asante Mungu. Asante. Mungu umenitoa mbali, umenionea huruma Mungu, asante. Hey, this is too much. Kidogo ni mambo nimetumiwa kidogo nivujishe siri. Leo chai ningepewa tena na nani Mungu? It's too much. I'm sorry. Haki na hema, niko kimbikimbi. Depression. Haki mmejaa unafiki. Napitia magumu hapa, nyi kazi yenu ni mnanicheka. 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 Magumu yote napitia hapa. Kula block. Oh, nilikuwa sijariposti live. Unaona mambo nimechelewa. Haya, nichangamke sana, niingie kwenye mood sasa, tuko kwenye chai. Pastor Kanyari. Alhamdulillah, ni kama nimeanza kupona. I can feel it. I can feel it. Habari zenu, habari zenu, habari za kushinda ndugu jamaa na marafiki popote mlipo. Nawasalimia sana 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 na nawapenda sana. Mungu azidi kuwalinda. Habari za tangu jana, za juzi, munaendeleaje? Street zinawapeleka vipi? Yani, how are you doing my sweetheart darling potato, my Tilapian people? Muko vipi? Kunaendaje? Msijifanya muone kinachoendelea. Nianzie wapi? I'm sorry guys. Ni kama nimeanza kupona. Unajua kuna vibe likija tu naona tu mambo ni sawa. Nichomeke chaja ili nisije nikasumbuka katikati ya chai eti nachomeka machaja. Tafadhali kabla ya kuanza kikao cha leo, tafadhali mfumbe macho tuombe. Mfumbe macho tuombe kabla ya chai. Fumba macho tuombe. Tunasubiri maombi. Mikono juu.
Kila mtu mwenye tumegifti wa tumetaptap, tukuje mbele ya Yesu Kristo.
Mikono juu.
Asante Yesu. Asante Yesu uliyetupea hii kibali, uliyetupea sauti. Mungu uliye mbinguni, ulitupea sauti, ulitupea moyo.
Ndio.
Sisi hatuwezi kutingisika.
Hapa hatuwezekani.
Mungu pokea baraka.
Baraka.
Bariki yule kijana.
Mimi hapa.
Hapa tutetemeki. Hatuondoki online.
Ndio, hatuondoki.
Mungu tubariki.
Kabisa.
Mungu tuonekanie.
Kabisa.
Wakati ni sasa.
Now.
Hata tukipiwa na majirani Hatutetemeki.
hakuna kutetemeka. Ndio.
Mungu ni wakati sasa.
Ndio.
Bariki watu wananigifti.
Hapo sasa.
Waweze kuchukua makaunti za bwana zao.
Hey.
Wengine waweze kuiba. Asante Yesu.
Hey, maombi.
Hakuna kulala.
Ala.
Siwezi kuhangaika ukiona. Pokea.
Nipokee nini?
Baraka tunazo.
Koma.
Sisi ni wa Kenya. Mungu tuweke ile kibali ya kupigana wa Nigeria. Tuweke kibali ya kutapigana wa Tanzania.
Tanzania tena.
Sasa ni wakati wa kutetemusa. Mungu tunatetemeka.
Tetemeka.
Tunaona wengine wanatuchungulia.
Nani?
Shetani. Wewe nakuona.
Wapi?
Toroka. Toroka katika jina la Yesu.
Where?
Toroka.
Nende wapi?
Nakuona.
Wapi?
Unachungulia kama pepo.
Where?
Poke. Toroka. Toka simu tu. Toroka. Tena mnanipiga.
Habari zenu, habari zenu majirani popote mlipo. Baada ya maombi tuna focus kilichotuleta. Filimbi ni mara tatu kabla ya kikao cha leo, kabla hakijaanza. Mambo ni mengi. Nafikiri upako mmeupata. Kumekucha, kumekucha majirani, ndugu jamaa na marafiki mlipo. Habari zenu, habari zenu, habari za kushinda. Mambo ni vipi? Mambo ni mengi, masaa ni machache majirani. Yasemekana kwamba mwanamke mmoja maarufu kama Gifter aitwaye The Best TV, ambaye inasemekana alikuwa kimahusiano au kimahaba au kimapenzi na kijana mmoja aitwaye Collins aka Kichwa Watermelon. Majirani, baada ya mapenzi yao ya kurombosana rombosana, yasemekana kitumbua chaingia mchanga. Aidha, baada ya maneno mazito mwanaume huyo aongee kwa Kijaluo, mwanaume mwenye kichwa kirefu kama basi za Mombasa. Oh my God! Ay, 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 ay. Dubai by train. Thank you so much my brother. Follow guys, follow. Huyu hapo juu. Number 1. Follow yeye twende naye. Dubai by hapo sasa, hapo sasa. Mungu akubariki. Baada ya hapo majirani, baada ya hapo inasemekana kwamba Collins ameanza kumwaga chai kama kawaida baada ya kumwambia The Best TV, ipo siku tutaambiwa una mavuzi 7 kama rasta. Ipo siku tutaambiwa unanuka matako. Ipo siku tutaambiwa kila kitu, ni swala la muda tu. The Best TV akaniambia, baba lao jenerali, kipenzi cha watu, usijali, as long as nakuja nakula mjulubengi. Nikaambia we mama wewe, angalia age yako. Akaniambia usijali. Majirani, sasa chukua kiti cha mbele kunywa chai. Inasemekana kwamba Collins anatuambia kwa mdomo wake hakuwahi kupitia magumu kama ambayo anapitia kwenye mapenzi yake na The Best TV. Yasemekana kwamba Collins ndo anasema kwamba eti ana mavuzi 827. Kiujumla ni marefu kwa uwezo wa kuyahesabu, ni wewe uwezo wako tu. Na inasemekana kwamba yogurt imekauka. Huyo ni Collins. Collins pia anakuambia kwamba usiku akilala anasikia prrrr, prrrr, ni kama firimbi za wachawi. Kiujumla anapitia magumu. Collins anazidi kutueleza kwamba juzi kati walipolala usiku aliekelewa ngumi ya kichwa mwa, kumbe ni uzito na namna mwanamke alivyokuwa na power. Anakuambia anatamani kurudi kwa Lizzy na Lizzy amemfungia vioo. Anyway, Collins, chukua mic tueleze namna kunavyoenda. We don't have much time to.
Nyamruok, do ineno an. An ne be onge nyamruok, ne dudu na dak kende. Eh, bwana chung ma achiew ka chiek ma kapara para ni nyako pod e TikTok live kamoro adhi aome ba. Aome.
Ah,
Eh. Eh. Ing'e ni an ang'iyo gi nyamruok higni 7 ka nyime nyima.
ah,
Eh, mos nyime ne. Do gini neno gima nyamo kaka yom. Do gini neno.
Ale, baba, nino aber.
Koro ne.
ber.
Tinde kachiew kalokra ni. Mana hawi mani batha ka. Kalokra aje ni kama ler. Kama ler.
Kate, imor nang'o? Imor nang'o? Kate.
Chieng' moro, ne. Chieng' moro atemo kawo tap tap moro achiel ka bwana olil ma ng'ato noliedo gi 2000.
Hapo anaongea kwa kodi, ukisikia tap tap ndo huyo yo Best TV anazungumziwa. Sikiliza kwa umakini.
Ng'ato noliedo gi 2000.
Wachno. Ne. Ineno kolo kare en right.
Hapo guys.
Bwana doji bungu baba abeto.
Kolo kolo. Isechamo gima ler kasto itemo gine gik moko mag asia moko mogine ka omera.
Bwana. Ah.
No.
Bwana, better the devil you know. Bwana. Koro ka oket gumuna ogumuna ka ng'ama
Mimi niwinjo ka ji to
Anasema kwamba Sogea kiti cha mbele. Ni bora uwe na shetani ambao umemzoea kuliko shetani mpya. Kiujumla anamaanisha ni bora angeendelea kubaki na mapenzi yeye na Lizzy kuliko kitu ambacho alikutana nacho. Anatuambia kwamba nilikutana mwanamke mmoja hapa wa TapTap ambayo ni Best TV. Nikaishi naye kimahaba kimapenzi, lakini mambo niliyokutana nayo sitamani tena kurudi huko. Anaambiwa namna mavuzi hayajanyolewa, yogati hakuna, jirani naomba mdogo, twende nalo mdogo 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 mdogo, twende nalo. Najaribu kuweka na mtaratara. Ehe.
Kuodho. Ati magi tang'o. To an iketo na kane. Niketo na kama ler ma tija mana swa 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 swa. Hey, yawa ur yawa.
Mama ya ya ya.
Yawa pinyni. Pinyni. Don, better the devil you know. An gono do gi do gi do gi do gi tinge gi nyimo. An gono kante.
Ehe, ehe.
Bwana ne. Atemo abeto bwana abeto bungu no bwana bungu to lil ma ka. Kiny ne agonyo manda te ulia. Aya wera go bwana. We ariembo. Eh. Ariembo. Leo nariembo.
Arembo.
Okaoni.
Ayayaya.
Nariembo.
Aole yawa.
Mothi kabisa.
Mumesikia?
Omera.
Ah, ah.
Omera koka iyudo ka ni ing'iyo gi giri manwang' nwang'. Koka ida yudo ayuda chuth.
Ah, dokra adhi kode BNB mondo anyame mondo kiny nene ko osatisfy akoro wadhi ot officially.
Ehe.
Ba do ga riembo.
Eh.
Bwana chalo ni.
Eh.
Yawa.
Kumbe ni hivi kunavyoenda.
Lakini giming'iyo go to ber jowadu. Don, shikilia hapo. Iwinjo. Kata yanyi go mana nade. Kata ng'ato kaw mana thunde bawe kor sisi. Mano mare. Bwana giming'iyo go baba na. Del romo ma kidhi to chiek.
Nwang' nwang'.
Bwana wako ka nyiri olil. Let me be honest with you.
Eti kuma ni chafu. Umesikia namna anakuambia kuma ni chafu? Eti kuma ni chafu, haina vitamini C, haina vitamini D. Huyo ni Collins anacharaza nani? Endelea, endelea ototo.
Wako ka nyiri olil ma seriously. Ineno gimana ka iko filters camera kai. Drome kodgi wa. Rume kode. Bana we awe uru bana. We awe we anya anya to anto gima dong ni amor chunya mor. Funga fridge baba. Wako ka. Nyiri
Baada ya hapo, majirani popote mlipo, ndivyo mwanamke huyo ambaye anaitwa The Best TV ameendelea kudhalilishwa na chai ikamwagwa kwa lugha ya Kijaluo. Ndipo pale pale nikakumbuka naitwa Otis Jabondo, ndipo nilipoingia moja kwa moja nikamtafuta interpreter haraka haraka aweze kwenda nalo. Baada ya hapo, Nyakwar Janeko, Madam Miau Miau, Madam Nina Stop akaamua kuingilia kati, akanambia kipenzi cha watu, baba lao nakupenda sana, lakini hii chai ni moto, naomba nikueleze namna kunavyoenda. Nikamuuliza what is going on, akanambia usijali, chukua mic Nyakwar Janeko, chukua.
Angola aliniambia nyakuwa what I ordered is not what I get. Mtu
Funguka Kinyapata kutumia 5,000 kwa hii mambo. Funguka dadangu.
0726 0726.
No, si
Pesa nao
Tunamalizana tu saa hii 07.
Ah.
No, wacha nipelekee mkundu kwa customer nilete pesa tugawane.
Ala.
Kidola
Kumbe unajua hii mambo.
Tapuru, I'm tap tap the screen guys.
Ehe, alisema Kenya alioda si ndiye alipata.
Sasa yeye alisema tu huyo mama si huyo mama ako, unajua Kolo alikuwa anafikiria ni mtoto msichana. Kolo kwenda akapata ni mtu amebaki na 2 years, birthday yake ya 100 years eti inafika next week. Mimi nikajua Kolo ananidanganya. Lakini huku upande wa Kubwenye, hapo kwa Kubwenye hakusema kitu. So Kubwenye imedu
Alafu uliona mtoto akichezechezea kwa maji ajui kuswim.
Hapo nilijizumia.
Mtoto ajui kuswim, mtoto alipelekwa kwa maji kuswim ni King Master, si Lioness analipia mtoto ajui kuswim.
Lakini uko na msene mingi tena hapa kuna king pia.
Aya, wacha niende.
Kidola kaa hapa. Kwenda huko mtoto wa malaya. Mwanamke Angola aliniambia nyakuwa what I
Mambo ni mengi, masaa ni machache majirani, kama unavyomsikia Madam Nina Sitopu aka Nyakwar Janeko amua kufunguka zaidi na kusema kwamba Collins aliwaambia kwamba alichotegemea si ndicho alichokipata. Alitegemea mtoto wa miaka 12, mtoto wa 2000, akapatana na mtu ana miaka zaidi ya 120 inavyosemekana, sikuwepo. Hapo hapo majirani, nikasema hakuna kupumzika, kupumzika ni mbinguni, lazima twende nalo. Naomba kuingia kwenye mudi kidogo, oto oto nipeleke nalo. Evidence, ndiyo maana naongea maneno haya. Na kwa nini wamtroli huu jamaa? Ni kwa njia ili kuonekana nguvu ya umma, watu wakijitokeza kwa wengi na wenye majina wakianza kumwataki huyu mtu, na watu wengine ambao hawajui mchezo unavyoenda, mwisho wa siku watapigwa mawe, na wanachopigania ni watoto na mali za marehemu. Naomba Senje Mdaku kutoka Gulf ana maneno yake kidogo ya kuwafikishia. Eventi zangu niko nazo tu pale. Senje.
We wadaku, Peter Kioi. Peter Kioi, you are my friend. Na sikuogopi. Peter Kioi, shame on you.
Eh?
Shame on you. Hakuna mahali utanipeleka Peter Kioi.
50K walipewa.
Unaona hiyo ofa yenye ya 50,000 ni watukane watu, mwambie mimi nilikataa. I don't do that shit. Mimi siwezi chukua hiyo simu yangu hapa naanza kutoa content na tukana Tash. Stranger mwenye amelisha watoto wa watu wa mtu. Stranger mwenye amelinda watoto wa watu mzuri. Never, I don't do that shit.
Ala.
Wewe ulikubali offer 50,000 na ukanunuliwa pombe. Na wale watu jana walienda candlelighting wote. Nimesema ni foolish na ni stupid. Yule ambaye alichukua microwave account, microphone, sio microwave, microphone ni stupid. Unitie lawyer. Kanyari, the audacity ya kulipa watu watukane Tash ako nayo. Ye mwenyewe akae chini kama mtu mkubwa na hiyo tumbo yake kubwa imejaa mafi ndani, ajiulize, a whole pastor, a whole bishop, eh? Nalipa watu wabuli huyu mtu mwenye amekaa na watoto wangu over 9 years. Ina make sense?
I make sense.
Nani amesema Tash atakwama na watoto wa Kanyari?
Nashangaa.
Tash mwenyewe hata hajapata time ya kuongea kuhusu bibi yake.
I wonder.
Kanyari ndiye anapanga program, ni kama mkufini wake.
Nashangaa hapo tena.
On top of that, Tash amenyamaza.
Hapo sasa.
Peter Kioi umelipwa 50,000 utukane Tash.
Ala,
Baba, siku ingine utapewa pesa zingine za kutukana mtu. Hizo ndio zitakuwa mwisho wa maisha yako.
zitamuua. Hapo sasa.
Nimeenda. Who does that?
Mambo ni mengi, masaa ni machache. Ukistaajabu ya Musa utaona Firauni. Ukifa na stress TikTok umejitakia mwenyewe. Aidha ni mwanamke huyo aitwaye Senje Mdaku kutoka Gulf. Inasemekana kwamba hata yeye pia kwenye kundi la watu wa kulipwa aliitwa na akapewa pesa, akaambia Mungu nisamee. Betty Bayo alikuwa mwema, alikuwa mwimbaji mzuri, sitaki kuingia dhambi ambayo itanitafuna miaka yote, na hapa nilishakosea watu wengi. Ndipo aliposema hiyo pesa siitaki, na akaamua kuruka kiyesu Yesu kipetero Petero. Woto woto kama kawaida, naomba ujiandae tukisonga mbele. Aidha ni mwanamke huyo aitwaye Madam Boss aka Mwite Akothee aamua kuonyesha ushujaa wake na kupona kwake, aongea maneno mengi zaidi kumuhusu Winnie Odinga na kusema kwamba huyo ni mwanamke, ni mwanamke shujaa, huyo mwanamke ambaye amejitokeza kama woman king kwa kizungu. Kiujumla amempatia maua yake na meseji yake. Mleteni Akothee haraka haraka. Madam Boss, umekunywa dawa? Uko sawa? Kuja, chukua mic.
Ni Winnie owere gi dala Jaramogi.
Na hapo hapo mkumbuke kwamba Madam Boss, ongea yote. Kuna umesikia wanavyomtukana Winnie, inabidi umtetee. Huyu ni mwanamke mwenzako, ni mjaluo mwenzako, simama na yeye. Umesikia wale wazee wale wanavyomsengenya. Kanyaga.
Omany dichuo mondo okel.
Shut up! Shut up!
Shut up tena.
Shut up! When did marriage become an achievement?
Kanyaga.
When?
Nashangaa.
Actually,
Marriage is an achievement to a woman who has no direction.
Who does that? Kizungu.
So for her, marriage defines her.
Wanamuonea.
Marriage is not one of the boxes to be ticked for you to be a leader. Hello?
Hello.
Excuse, do not tickle us. Those who've been into marriage and back. Kwa kina ndoa siku hizi ni karibu sana.
Hapo hapo.
Unaenda kesho narudi leo and you can't take us anywhere. And by the way, those that are unmarried, we have the numbers. If we decide to wake up today and go against men, we will win in the morning.
Ndio. Hiyo nayo ni kweli.
Nobody has ever won an argument against a woman. Hey, marriage, marriage, marriage. Ilipogo mwandu ka ng'ato dala uwero mera. Kuodo wiu.
Ni Winnie.
Mambo ni mengi, masaa ni machache. Ndipo pale watu wengi ambao wamejitokeza kuanza baada ya nyota kuonekana kwa mwanamke huyo aitwaye Winnie Odinga na kuwa tishio kwa wanaume wengi katika mambo ya kisiasa, na kuanza kusema ni mwanamke gani ambaye atatusimamia ambaye hajataka kuolewa. Wakaanza kumkejeli na kumtusi. Akothee akaja kwa jicho la kumanina, akaamua kuwapepeta, na huku akinieleza kwamba jirani, voice is voicing, lazima ufikishe ujumbe kwa wote, lazima tuheshimu huyo mwanamke kwa sababu pia inawezekana siri nyingi za baba yake yeye ndo anazo. Makofi kwake Winnie Odinga. Mambo yanazidi kuchemka, mambo ni mengi, masaa ni machache. Baada ya mwanamke mmoja kutoka Amerika mwenye meno utafikiri msimeno ya kukatia mbao za makaburi ya shangazi yangu, mwanamke huyo yasemekana kwamba alikuwa kimahusiano au kimapenzi na Emma Shiri. Baada ya muda mrefu mwanamke huyo yaonekana kwamba au yasemekana kwamba alikuwa ni devil worshipper, hapendi mambo ya Mungu, misalaba misalaba akiiona anapata kizunguzungu, anafenti na kuanguka. Na baada ya hapo ndipo mwanamke mdogo mwenye kichwa kama sungura alipojitokeza. Walipoenda kwenye birthday kupitia huko chini ya maji, wakamkuta pale mzungu huyo alivyogundua kwamba huyo mwanamke mwingine hajavaa rozali kwa kifua, akaanza kumdara, kumshika matiti na vitu vingine. Na inasemekana mwanamke huyo huyo alikuwa rafiki wa karibu wa Emma Shiri. Kiujumla, Emma Shiri aligongewa na sio mayai. Munipe tishu, nipeni machozi. It is too much information. Sorry, Emma Shiri. I'm so sorry. Subutu niko tena namlilia nani? Hapo hapo mambo yamezidi kuwa mengi, ndipo mwanamke huyo alipoamua kuachana Emma Shiri. Emma Shiri akaamua kujioa, na baada ya kujioa majirani, aliishi maisha yake kama kawaida bila kumwadresi huyo mwanamke. Majirani ghafla bin vu, madaimoni mashetani kutoka Amerika, mzungu mwenye meno tafikiri mchimba makaburi, akiwa na huyo mwanamke mwenzake mwenye panki utafikiri ni vuzi la Jacqueline, aamua kuingilia kati na kuanza kumwadresi dada yetu kipenzi Emma Shiri. Majirani, ikumbuke kwamba katika hii chai yote Emma Shiri hakuwahi kumchokoza mtu wa aina yoyote. Emma Shiri hakuwahi kumwongelea mtu wa aina yoyote. Ni wao wenyewe wanataka kutrendi na jina lake. Lakini Mungu naye ni nani? Mungu si Asumani, Mungu si Sandra, Mungu si nani? Naomba tuweze kusikiliza. Na inasemekana kwamba Emma Shiri pia alikuwa anatombana nje. Aliwahi kuchiti katika hiyo ndoa yao, akaamua kufanya mambo yao pembeni, huku mzungu naye yasemekana matiti yake huwa anaeka nyoka wa njano. Huyo nyoka akimtoa, mwisho wa siku nyege anapata, na nyege zikimwingia ghafla, ana kazi ya kutombana nje kwa nje. Kiujumla, mzungu naye inawezekana ni mgonjwa au labda kuna kitu kinamsumbua zaidi, kwa sababu who does that? Kwa kina tujue shida ni gani, kwa nini Emma aliamua kuchiti kivyake vyake, na huyu mzungu ye ni nani wa kwenda kuchiti na mtu ambaye ni rafiki wa Emma? Na kwa nini wao ndo wanamfungulia chai na Emma hajawajibu? Na kama Emma angekuwa anatafuta kiki kwenye haya mambo, I swear angeenda kwa Obinna ile siku walivyomuuliza alitakiwa kuongea, lakini hakuwahi kuzungumza chochote. So huyu mzungu atakuwa na kaswende.
Au ni ile nyoka ambayo inasababisha anatupa rozari, anaambia Emma tupa rozari, usiweke nyimbo za nani. Mambo ni mengi. Emma Shiri, tueleze namna ulivyo.
Mimi nilicheat na mmoja and I am so proud I did it.
Aha.
Juu hata si kucheatia Kenya.
Aha. Siko host mtu.
I am so
Na huyo mwenye ulicheat na yeye, hata huku cheat, hiyo time yake hauku cheat.
Anakuita.
Ulikuwa na huyo na huyu mzungu kierere huyu nini kichwa mbaya, mwendo
Nani we?
I wish ningecheat, but I'm just shocked.
wazimu, akakuja kwa sako.
Yo, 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 like yo.
Na nilishika nikakwambia, ukafanya mkisi karibu kichwa iruke.
You know?
Akaanza kukupelekea huku maime left right, kumbe una deal na watu wazimu. Anyway, acha ni mute kwanza hata.
I know you deserve better. Somebody. Haki nasikia niko na huruma kwa roho. Wa, wai, wa, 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 wa.
Wakuje hapa, siendagi kwa watu. We msinipime bangi.
Wa, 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 in the, wa, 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 in the. Kamushi sasa. Na pia mwache kunitumia by the way. Sijui hata hizo vitu ninatumiwa kwa nini.
Wakuje hapa.
Msinitumie tena. Hata sijamaliza kuzisikiliza, nimechoka katikati, nimechoka katikati.
Siko host.
But guys, if you record me, do not put other people.
Baada ya hapo ndipo Emma Shiri aliposema kwamba hata kama aliwahi kuchiti, lakini hakuchiti Kenya. Alichiti na mtoto mdogo mdogo, mtoto mwenye chuchu saa 6, mtoto mwenye tumbo flat, mtoto mwenye flat screen. Kiujumla, Emma Shiri anatueleza kwamba yeye hali matapishi. Anashangaa na marafiki ambao walikuwa wamemzunguka, mafisi waliamua kwenda kumwendea mzungu, lakini watakipitia pitia kwa sababu inasemekana kwa Kijaluo mzungu huyo anajuogi. Inasemekana mzungu huyo anajuogi, na hiyo jogi ndo inamsumbua, inazunguka kuwazunguka, na lazima ipo siku huyo mwanamke anaitwa swi lava la, swi lava lava atakuja kutuambia kitu gani ambacho kinamwendea. Na majirani ambao mnaniambia unaitwa majirani, mumenisahau. Sitopu, sitopu bwana, sitopu, sitopu, sitopu. Nina sitopu, kila mtu afungue kwake. Emma Shiri bwana alifungua kivyake vyake. Kwa hiyo huyo naye afungue kivyake vyake, chai tutakunywa. You don't have to kunani kama na namna gani akuje hapa. We don't have to go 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 pale. Mimi ukweli nishawaambia majirani. Ngoja nisengenye kidogo. Tuache utani pembeni, focus. Katika hii chai ambayo inaendelea yote hapa. Wallahi wa billahi, mimi ni mchunguzi. Jicho langu la kuona mbali. Trust me. Emma Shiri kwenye hii chai anaonewa. Na ingelikuwa Emma Shiri wa kumwaga chai, angeshaimwaga before. Nilishamchokonoa nikamchokoza mwage chai ngo, akashindwa. Akashindwa mpaka alipoenda kwa Obina. Emma Shiri aligoma kuongea, alisema no, siongelei mtu. Nikapata message chini ya maji ambayo mzungu anamtumia Emma Shiri akimweleza hivi, naomba. Thank you Abujubuju, thank you my darling, thank you so much. Akimwambia naomba usiweze kunizungumzia au uniite kwa live yako, hata kama sisi sio wapenzi, niite kwa live yako nipande nionekane, lakini watu wasinitroll. Trust me. Hiyo message ilinifikia mimi. Nikasema Emma, nikamfuata. Emma funguka. Kuna chai iko hapa, funguka utuambie kitu kinachoendelea. Akanambia Bosskhan, siongeleagi watu. Siongeleagi watu ambao nimekuwa nao kwenye maisha yangu ya baadaye. Sasa basi, tulijuaje juaje kwamba huyu demu aitwaye Lovers ni Lovers Lava Lava huyo huyo. Mimi sipendi kutaja majina ya watu moja kwa moja, sitaki, nataka viewers na followers. Huyu Lava Lava na Desire wanataka kumuingiza Emma Shiri kwenye mambo ya chai. Wanataka kutrendi na jina lake kwa sababu wamejaribu kuharibu jina, imekataa. Haimaanishi Emma Shiri ni mkamilifu, no. Ni binadamu kama wewe na anakosea. Lakini Lava Lava na Desire mpaka kulipiana ndege. Huyu anatoka Koinange, mwingine anatoka Columbus, America. Wanakutana, wanaenda Bali.
Wanaanza kulishana chapati na samaki mbele yetu tukiwaangalia. Huyu mwingine na kakichwa kake aka. Mzungu naye ana mwanya, utafikiri ni choo cha Koinange. Wanaanza kulisha. Hiyo yote wameifanya ili kumfilisha nani? Kumfilisha, kufanya huyu aumie. But huyu hakuumia, hawezi kuumia kwa sababu angelikuwa wa kuumia angeshaongea before. Mimi najua majirani, ingelikuwa Emani wa kuumia angeshaongea hii chai zamani, tungesema ako bita ameachwa. Kwa kuwa yeye ndo aliacha, ndio maana alifunga mdomo, hakumwaga chai. Tunaelewana? Sijui mnanielewa? Awinji Awinji maber. Emashiri angelikuwa bita kwa hii jambo, trust me, angeshafungua chai na akawacharaza wote. But kwa kuwa yeye ndo aliacha, kwa kuwa yeye ndo aliacha, ndio maana hakuwahi kuwazungumzia, kwa sababu aliwaona wako wanasema beyond chini ya yeye. Sasa hichi kitendo cha kumleta sasa leo huyu mzunye na miguu yake inaka upande, kwa njia kumuingiza huyu mwanadada kwenye drama, mnaanza kukulisha eti mnamfilisha. Mnamfilisha kitu gani? Below. Ah, kumbe niko vizuri kwa msema kweli, mpenzi wa Mungu guys, tunaangalia namna kunavyoenda. Haiwezekani huyu mzungu leo hii, wewe kwani muogopi? Kwani baada ya hawa kukutana wawili ndio wameanza kuleta mambo ya Emashiri hapa? Ina maana hii inaonekana kwamba story katika vikao vyao ni Emashiri, kila kitu ni Emashiri. But Emashiri pia na wewe inasemekana pia ulimgongea huyu demu, eti anaitwa nani huyu, ulimgongea nini? Yaani ni mambo ni kugongeana. Inasemekana pia wewe Emashiri pia wewe ulimgongea. Yaani kiujumla mnagongeana. Eti you gong each other. Waya, waya, waya. Eti inasemekana kuna demu anaitwa Bantu Girl, ulimpanua, ukampanua, ukamshikisha feni namna hii, utafikia anasoma rozari ya alfajiri, ukaleta ulimi na Emashiri ulimi anao, ukapitisha katikati pale, shia shia shia, ukampa utamu huyo demu Bantu Girl, utamu ambao ulimpa hakuwahi kupenda na kupewa na Lavalava, inavyosemekana. Lavalava hakuwahi kupea Bantu Girl utamu ambao Emashiri tulipeana. Kwa kiujumla, baada ya Bantu Girl kuachana na Emashiri tu kidogo alivyokuwa wametest kwa mujibu wa kifungu namba 7, inasemekana kwamba Bantu Girl alianza kumwangalia Lavalava kama makanga namna hii. We vipi wewe? Mapenzi ya uyajui, kujitumatuma tu namna gani? Akaambia nani anakupa jeuri? Nani anakupa jeuri we mtoto? Mbona umebadilika? Why you change nowadays? Akaambia kwenda kuangalia kwenye simu. Ah, umepigiwa simu na Emashiri, kuna nini? Una cheat. Una cheat. So hatuna uhakika vizuri zaidi, but inasemekana kwamba Lavalava ndivyo alivyofikiria kwamba anachitiwa. Lakini kwenye hii chai ya leo ambayo inaendelea, Emashiri ni innocent. Lavalava na we mzungu, stop. Stop. Upande wa Emashiri kudeti huyo mwanamke ambaye labda amemgongea, ni maneno hatujapewa evidence. Bado hatuna evidence ya aina yoyote. Tumejaribu kumtafuta huyo demu anaitwa Bantu. Bantu amesema ni uongo. So labda ni njia ambayo Lavalava anaitumia kama kusafisha jina kwa sababu ameshaharibu. That's what I think. Mesia kizungu. Hey, kwa sababu watu wengi wanasema kwa nini unadeti mtu ambaye alikuwa ni mtu wa rafiki yako? Hao mtu ambaye ni rafiki yako mlikuwa tumekufahamu kupitia Emashiri. How come leo hii unadeti mtu wake? How? It doesn't make sense. Haki leo na accent mtakoma leo. Unaona? So akaamua labda kutunga hiyo kitu ili mradi tu Emashiri pia aonekane kwamba anafanyiwa revenge. Hakuna revenge yote my friend. Kungelikuwa na revenge Emashiri angeshaongea kitambo. Kwa sababu tell me guys, how come Emashiri aliachana huyu dem Mwezi wa 8, August last year mpaka leo. Demu alivyotoka Nairobi kurudi kwao Ulaya ndipo walipoachana. It was last year. Oh no, ilikuwa ni Mei, ni Mei, ni Mei hii hapa. Ni Mei. Kwa nini asimzungumzie siku zote hizo? Na Mashiri nao umekosea. Kwa nini sasa kama ulikuwa hutaki kuwapatia kiki? Si kiki umeshawapea sasa? Kiki umeshawapea. Lakini unarogwa bike kumanyina toka shetani ashindwe. Narogwa na nani? Majirani. Wananiroga wapi? Wewe mnaandika vitu gani hapa? Hem, kunywa maji kidogo. Naona mnaanza kuleta ushetani hapa. Narogwa. Nimeambiwa mzungu ni mchawi, lakini haniwezi. Naambiwa, nimeambiwa, nimesikia sikuwepo. Nimeambiwa ngoja, mambo ni mengi TikTok. Unawajua. I'm sorry guys, it's too much information. Yeah, pepo ashindwe. Wewe nasikia ni mchawi, lazima tujiprotect. It is too much. Oh. Billahi min dhalik. Kwa taarifa ambayo nimeipata, huu mzungu. Mzungu kajikuta macha makende kwenye kiti hapa. Mambo ni mengi. Ngoja niweke mambo sawa. We. Na mimi nipandishe ya kwetu. Unajua kila mtu ana ya kwao. Tuna focus na chai nyingine sasa. Lazima kujipanga. Hii TikTok mambo ni mengi. Mwambie aongeze chumvi sasa. Puh, ulaaniwe we mzungu wewe. Wewe karambana huko, mimi sihusiki na mambo yenu. Mimi nakunywa chai na sina, na sikuchuki na sikupendi. Nyinyi wote ni wale wale. Umesikia? Msiniingize kwenye mambo yenu. Hebu nitokee kama kuna uchawi unaufanya usiniletee hapa. Nitakupiga pasi ya kichwa. Aya, thank you. Aya, na mimi niko vizuri. Ibaki hapa karibu yangu. Haya. Ngoja. Lakini inawezekana nikachawi, mbona? Gani mwenyewe. Kuja hapa, nimekutumia panda hapa juu. Onsare ndani kwa ndani. Hata kunipima bangi umzungu. Huyu mzungu ananijua, ananisikia. Hao nimfuate mwa hiyo bali nimwinike, nikunyweshe maji ya swimming pool. Nikunyweshe maji nikuinue. We cheza na watu wengine. Espèce de kalesoko shodende maladie de arihike. Nijaribu tena. We kumbe unijui. Mwambie huyo lava lava labda atakuwa ananijua vizuri. Wewe kazungu kama kana bipolar aka. Ni lava lava ndo anatumia akaunti ya huyo mzungu. Ni lava lava. Yuko wapi? Mimi sijui akaunti zao. Najua ambayo ya hiyo ya level hiyo. Lava lava unataka kutrend kidogo. No, sio kutrend tu. Usije ukalia. Mimi sija kuataka. Na kunywa chai yenu. Mmetuletea chai, tunakunywa chai. Sasa wewe umenifuata, usije ukalia. Sipendagi watu ambao mnaanza vita ambazo mtu maliza. Usije ukalia. Mala mkosa nyota. Mala unaambao unashindwa kwenda kutafuta wanawake wengine, unaenda kutafuta mwanamke ambaye ni mwanamke wa rafiki yako. Hao mtakuwa wagonjwa nyinyi. Mtakuwa mna kaswende. Watakuwa wana kaswende hawa. Na huyu mzungu naye ngoja tuwasengenye kwanza kumanina. Na huyu mzungu hakuona watu wote wa kuwata. Unajua nishatoka kwenye hiyo topic. Nishaenda kwenye topic nyingine. Nyinyi ndio mnarudisha huko. Na huyu mzungu huyu, Na miguu yake utafikiri ni samaki kambale. Miguu imekaa hivi utafikiri King Master wa kike. Namna hii. Hapo kuna huyu lava lava huyu. Lava lava naye.
Lava Lava na kakitu utafikiri ni basi za Mombasa kameenda mbele namna hii. Utafikiri hanywi supu, hana vitamini C hauna, vitamini D hauna. Sasa wewe utawezana kweli? Sura nitafuta maneno. Ngoja nimsamehe tu. Anatafuta maneno huyu, anashindwa kupigana vita na Imashiri, anakuja hapa. Mimi chai yenu nitakunywa. Unakaa emoji. Umekaa kende la rafumuli. Inasemekana kwamba mwanamke aitwaye Mume, lakini nifunguke tu sasa, itakuwa acha nifunguke tu. Unajua mambo let me funguka bwana. Unajua sasa itakuwaje? Naenda jela au? Lakini watu si wana move on haraka haraka. Follow guys, mnifollow kwanza hapo juu. Follow hiyo account hiyo, hiyo hapo backup hiyo. Inasemekana kwamba mwanaume aliyekuwa mpenzi wa Dunia Duara, ukipenda mwite Richi wa Marichi wa mainterview, baada ya kuachana Dunia aamua kujipatia mama. Aamua kujipatia mama alienda shule. Majirani wengi wajiuliza huyu mama ni nani? Ametoka wapi? Anaenda wapi? Majirani ni mama aliachwa juzi na Gavana Punisher hapa, ikisemekana kwamba ana mimba. Mwite Call Me Bani kama Call Me Fani huyo. Majirani nasemekana kwa sasa Call Me ambaye alikuwa kwenye mahusiano ndani ya mwezi mmoja uliopita yeye na Punisher na kuachana, yasemekana kwa sasa ni mpenzi wa Richi wa mainterview. Usiku hawalali wa kwenye simu wakibembelezana, akimwambia nyonya nyonya hii, mwingine chukua chukua hii. Kiujumla ni mahaba na mapenzi. Unaambiwa hawanyimani usingizi tu, hata utamu wanapeana kwa ndoto. Mambo ni mengi, masaa ni machache. Kwa mazito pale ambapo Kadama aitwaye Geoffrey au mwite Madamu Emeka au Mama Shea kutoka Germany anaamua kumwomba Mungu na kumwambia, kwa nini Mungu tarimbo hii ambayo umenipa, kwa nini isiniletee pesa kama wanaume wengine? Kwa nini hii tarimbo inanitesa? Kwa nini isisimame vizuri mambo yakaendelea? Kadama aliendelea kufunguka zaidi na kuonesha kwamba anasikitika kwa mambo ambayo anayapitia kutokana na tarimbo yake. Kadama, zungumza zaidi.
God have mercy.
Hii kitu wewe ulizaliwa ukuje kwa hii dunia, badala ulete watoto,
Anaipiga, anaichapa. Ah, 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 ah,
leta watoto wawili, wacha kuharibu vitu za wazazi, leta vitu, leta watoto, leta pesa kama vijana wengine wananyonga na wamama wa Amerika wanaleta pesa, leta kabisa, leta wainulie kitu na kichuna kilete, kilete pesa yote, hautawahi kulalia masikio.
ah, ah, ah. Utakata makende una.
Nimejichuna naumia. Itakuwa.
Baada ya hapo Kadama Madamu Emeka, ukipenda mwite Mama Shea, ndipo alipoingilia katikati na kudai kwamba hicho kitu kinabidi kisimame kifanye kazi na kiende namna kinavyoenda. Majirani, bila kupoteza muda, naomba kuweza kuenda na mtaratara ambao unaendelea. Vita kubwa yaingilia kati ya Lady Jacqueline na rafiki wake wa zamani, ukipenda mwite Meru Priti. Kunywa maji kidogo. Simaliza hata hiyo live goal iko hapo. Hey, hizo si zinaitwa nini? Fasting. Nikiendelea kunywa maji kidogo. It's too much information. Na ujue ndo nimepona, ni kama nimepona, nimeanza kupona au mnaonaje?
Mudi iko sawa au tupunguze? Ni kama nimepona au? What do you think? Ni kama naanza kupona. I can feel it. Alhamdulillah. Asubuhi na mapema mwanamke mmoja aitwaye Lady Jacqueline, ukipenda mwite wa Mlambezi au wa Mnyonyezi wa Mtombezi, amua kuingilia kati na kumkanyaga rafiki wake wa zamani aitwaye Meru Priti na kudai kwamba kwa nini Meru Priti wewe unichukulie mpenzi ambao ni Okari de Mboro tena Okari. Hapo hapo majirani yaonekana mwanamke huyo kuzungumza maneno yote hayo. Ikumbuke kwamba kulikuwa kuna birthday ya Meru Priti. Mwanamke huyo alikuja akapanda kwa birthday, hakutuma hata roses na kuanza kuonyeshana cash kwamba atatuma lion kesho kutwa. Baadaye inasemekana kwamba Okari aliamua kuchukua screenshot ya pesa ambayo Meru Priti amepata kwa Cash App akamtumia Lady Jacqueline. Ndipo wivu ulipozidi, ndipo makasiriko yalipozidi. Asubuhi na mapema leo Meru Priti akakanyagwa mbaya sana, akavunjiwa heshima na mtu ambaye ni rafiki yake. Mbali na hapo, nikasema siwezi ingilia haya mambo, nikasema majirani yanaenda wapi yanarudi wapi. Haraka haraka kukimbia kimbia, ndipo nilipomkuta mwanamke huyo aitwaye Okari akijieleza kwamba Lady J anafanya hivyo kwa sababu anahitaji pesa kutoka kwake na amemnyima, ndio maana anacharaza Meru Priti. Majirani, bila kusonga, kuna mambo mengi ambayo yanaendelea. Punguza sauti. Drama. Niliwaambia watu watakuja kuuana. Hawa watu watakuja kuuana. Punguza sauti kidogo. Watauana. Si mnajua kwamba 3 weeks, 2 weeks ago Peter Kioi na mpenzi wake walirudiana. Drama after drama. Baada ya kurudiana wakaamua kuishi wote. Majirani nasemekana ngumi, vita zimeanza kama kawaida. Thank you Abuju. Ni nani? Ah, sorry. Mjomba, thank you. Thank you mjomba, nilikuwa sijajua ni wewe. Nikajua ni Abujubuju. Unaambiwa vita nimeanza, wameweza kupigana vita ndani kwa ndani, walirudiana kimapenzi. Vita unaambia, yani wanataka kung'oana. Huku Kate anakuambia wewe hutoniuma meno tena, ulikuwa ukininyonya damu, nywele unaondoka nazo, unaondoka mpaka na wigi. This time around tutaonyeshana. Unaambia Peter Kioi, alimwambia mwanamke usicheze na mimi, nitakuinua kama makende ya jogoo, nitakuonyesha. Kate akamwambia we hapana, haiwezekani. Big Daddy nilimnyongesha, lakini kwa sasa haitowezekana. Alishanifundisha ujanja, tutapigana mwa hii nyumba, sitokuachia ukinipiga peke yangu. Ghafla binvu mambo yalikuwa mengi zaidi, ndipo Kate aliamua kuzungumza. Kate, chukua mic, tueleze mnapigania kitu gani mwa hiyo nyumba? Mtakuja kuachana na mtauana. Watu mkishaachana mnaachana, maisha yanaendelea. Mtakuja kuuana kisa mapenzi. Haya, chukua mic.
Umenikosea, sawa, sijakuuliza cause sitaki back and forth. And then una insist nafaa kukuuliza. Nikikosa kukuuliza you unanipiga. Ufanye kitu nikuulize bado utanipiga. Ufanye ninyamaze, utanitaka kujua kwa nini nimenyamaza, nimepata mwanaume mwingine huko. That's how it used to be. Nothing gets better, guys.
Ala.
Nothing gets better. Nothing. Ukae uongee, utapatana na kichapo yako.
Ala.
Ukose kuuliza kitu amefanya na amenotice umejua, utapatana na kichapo yako.
Aha.
Hey.
Kichapa tena. Mtauana.
Thank you, BC Signal.
Kichapa.
Thank you. Narcissists don't change. Guys, no matter how much you try.
Sasa mambo ya nasi yanatuhusu kitu gani? Majirani, hebu tujadili kitu vizuri. Haya mambo ambayo yanaendelea, Peter Kioi walivyoachana, huyu demu ndo alirudi kwake kwa Peter, wakarudiana. Leo hii mbona anatushirikisha kama kana kwamba tulikuwepo? Na wauliza tu, Guys, follow Monster for me please. Follow your account ya Monster please. Kwa nini anatuambia narcissist hawajai kubadilika? Inatuhusu kitu gani? Huu si ni msiba wa kujitakia? Hivi leo hawa wakiuana ndani ya nyumba mtasema kwamba eti oh, namna gani? Si wamejitakia wenyewe? Si alirudi mwenyewe kwa Peter? Vitu vingine hata kama Peter pia na makosa yake, but this time around tuangalie. Wanawake, kwani msijipende? Kwani we mwanamke uko hapo, kwani usijipende? Kwani usijipende? Wanaume wamejazana nje huko. Sasa leo unakuja kutuambia mambo ya narcissist, inatuhusu kitu gani? Unategemea tukuitie Rose Muhando hapa atuimbie nyimbo ya kifo? Na the audacity unapata, unakuja kwa live ya watu, yani unafungua live unaanza unatuambia Zuhuu, we don't care. Tumeshaachana hiyo subject, ni subject tena hiyo au? Tulishasahau. Leo mmerudiana, mnaanza kupigana ndani ya nyumba, leo mnatushirikisha, tulikuwepo. Hebu endelea tukusikie. Ehe.
Ukae uongei, utapatana na kichapo yako. Ukose kuuliza kitu amefanya na amenotice umejua, utapatana na kichapo yako. Hey.
Mtauana.
Thank you, BC Signal. Thank you. Narcissists don't change. Guys, no matter how much you try.
Simujipende.
Na mkikuwa toxic mkiwa wawili, mkiwa mnavurugana mkipigana, my friend, it will end vibaya sana.
Sikia.
I love you too, girl. Ita end vibaya sana. Ndio maana Tess, mtu mlikuwa mnaniona ati si nini, sitaki kupigana.
Tapuru. Tapuru guys, tapuru. Tufike 500.
Sitaki kunini. Ai. Mimi nilikuwa like I would rather call my mom ama my brother wakuje to my rescue. Hata I remember there was a time I was locked in the house. Mimi na beshte yangu mwingine who used to be my classmate.
Tapuru, tapuru.
Because I called her nikamwambia, by the way, I'm not okay where I am right now. Vile tulikaa nikamwambia, akaniambia nataka kwenda home, nikamwambia hapana, usijaribu kwenda because you have that fear in you already. Like the fear is installed inside you.
Tapuru guys, tapuru.
Like lazima, I never you wanted to be alone anywhere. Sikuwa nataka kuweka peke yangu pahali popote.
Sikia.
Unaona? So with that fear in you, yani kwanza nakumbuka I called madam anaitwa Furaha Collections. Juu simu yangu ilikuwa imeshachukuliwa, niko na besha yangu hapo ndani tumefungiwa.
Sikia.
Nimeumia, just I want to get to the hospital, we cannot find our way out. Tukaangalia, nikamwambia huyu ni beshte yangu. Vile nilimwambia huyu ni beshte yangu, nikamwambia
Yaani tuko kwenye mwezi unaitwa GBV. Tuko kwenye GBV, si GBV. Gender nini? GBV. Gender nini? Violence. Hiyo. Tuko kwenye GBV hapa tunaambia msikubali kupigwa, msikubali kuonewa, beza violence. Mwisho wa siku wewe ndio unajipeleka mwenye kichinjioni. Kwa nini hamtaki kujipenda wanawake? Tuko kwenye gender based, si based ni hiyo hapo violence hiyo. Sasa leo unakuja kutuambia oh, narcissist men don't change. Inatuhusu nini? You have to change kabla ya kubadilika kuambia si namna gani. Badilika wewe, move on. Na wewe Peter. Au labda Peter, hiyo damu yako, hiyo damu ya huyu msichana pia unaipenda. Unajua mambo yako nayo hayaeleweki. Au kipochi manywa ndio kimekuvutia mpaka umerudi huko. Wanawake wamejazana. Mwanamke ambaye alikuanika amekupiga vidole visaba kwa mkundu, na unakubali tu unarudi tena kwake yani. Si ni aibu za kujitakia. Mtu amekuanika kiasi hicho. Na wewe nani Keti? Mtu alikung'ata akakung'ata mashavu mpaka ameondoka na damu, akakunyonga. Akachukua wigi akakunyonga nao kwenye nani kidogo uhare. Inasemekana ulihara na nani akiwepo. Uliharisha. Steve Nice akisikia.
Labda yani ushakuona mtu ananyongwa na wigi alovaa majirani, unavuliwa wigi ng'a, unafungwa kwa shingo namna hii, unavutwa kwa nyuma ukiwa kwenye gari. Steve Nice ndio yuko pembeni anaendesha, alisikia tu harufu ya mnyambo mparakacha kacha mba, bado unarudi huko huko. Msituletee mambo yenu hapa. Ehe.
Mtafute TikTok, anaitwa Furaha, chukua namba yake, umtumie namba ya mamangu, uambie mamangu akuje atuokoe. Tukaenda TikTok tukatafuta Furaha Collections, ako Utawala huko. Ni best yangu, nikamtumia namba ya mamangu, nikamwambia through that friend's phone of mine.
Ehe.
That friend of mine phone.
Tapuru guys.
Nikamwambia call mom akuje.
Tapuru guys, tapuru tunakwama.
That's my mom's number. Call him right now. Call her right now.
Ehe.
Nothing gets better, guys. Imagine, unaona hii story itaisha lini? Kila mtu ajipende jameni. Like if something doesn't sit right with you, achana nayo. Umenikosea, sawa.
Baada ya hapo ndipo mwanamke huyo alipoamua kuja kulalamika kwamba kipigo kinaendelea ndani ya nyumba, na huku akisahau kwamba tupo kwenye mwezi wa GBV. Hapo hapo majirani yaonekana Keti pia ni toxic na mwanaume aliyokuwa naye Peter Kioi yote ni matoxic, na ikitokea lolote, labda wameng'oana meno au mmoja amekufa, si kazi yetu, tutaimba hili limeniumiza sana, tukiendelea na maisha yetu, kwa sababu tulijitahidi kuzungumza, tulijitahidi kama kipenzi cha warembo, nilijitahidi kuongea lakini imeshindikana. Wacha wamalizane. Akothee mwenyewe alisema kwenye ndoa kuna mambo mengi sana. Sogea kiti cha mbele, kuna chai inakuja. Inasemekana kwamba mwanamke mmoja ambaye anajulikana kwa mambo ya gosipo hiyo hiyo ni gosipa, inaitwa gosipo, gosipa hiyo hiyo. Mwanamke ajulikanaye kwa jina la June Muthoni ambaye ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Inasemekana kwamba aliiba bwana wa wenyewe na baada ya hapo na kumpumbaza mwanaume, huku mwanaume amesahau familia yake na watoto. Baadaye baadaye mambo yalipokuwa ni mengi, mwanaume huyo aliamua kwenda Kenya na kuchukua watoto na kuondoka nao nchini Amerika. Baada ya kufika Amerika, majirani, inasemekana kwamba mwanamke huyo ambaye aliachwa kwenye mataa kama mbuzi kagoma kwenda, inasemekana hajazungumza na watoto wake kwa zaidi ya miaka 10. Anapitia magumu, hajui watoto wake wako duniani au wamekufa. Kiujumla analia. Naomba kwanza Wotowoto atuletee huyo mwanamke akizungumza, na baada ya hapo tuta translate. Thank you, very important. Mkaribishe.
Niĩ njĩtagwo Catherine Wambui wa Mbũgua,
Aha.
na nĩ ndoiga ndĩyarie kũrĩ andũ a wendi mwega,
Aha.
njarie na ngoro yothe ĩngĩigua tha
Aha.
na ĩkorwo nĩ ĩhetwo ũgĩ kana na ũmenyo nĩ Ngai ũndũ angĩteithia mũndũ. Njikarĩte na ruo rwa mĩaka mĩingĩ, ndĩna makĩria ya ciana ma mĩaka 10 itarĩ ndaria na ciana ciakwa kuma ciathiĩ US na baba wao.
Aha. Miaka yote hiyo. Pole sana.
Nĩ ahũrĩire thimũ na akĩnjĩra nĩ arahikania na akĩhikania, akĩhikia Jane Muthoni.
Maskini.
Na kuma hĩndĩ ĩyo na ndageria kũmũthaitha ndĩnyihagia ngahũra thimũ ngamwĩra reke njarie na ciana, ndarĩ etĩkĩra.
Mhm. Ah.
Akoiga nĩ irathoma na ndekwenda idisturb.
Ah.
Rĩu nĩ ciana ng'ima, rĩu nĩ andũ agima mena mĩaka yao.
Ah. Mhm.
Rĩu ndĩrehoya ta ndeithiai ingĩka atĩa nĩgetha andũ aya metĩkĩre njarie na ciana ciakwa.
Mhm. Mm.
Ndiũĩ kana me muoyo, ndiũĩ kana nĩ makuire ndiĩragwo.
Mama.
Nĩ ndĩrenda kwaria na ciana ciakwa.
Pole sana.
Jane Muthoni wĩ mũini wa nyĩmbo cia kũgoca Ngai, wĩ mũhunjia, Ndakwĩhoya ta mũciari, ta nyina wa ciana, tondũ nĩ ũrĩ ciana na nĩ ũĩ ruo rwa ciana.
Oh.
Nĩ wahikire na ũgĩkora
Ongea, ongea yote.
ciana mũciĩ ũcio. Na ndiũĩ ũrĩa mwabindire ciana icio. Ndiũĩ mwaciĩrire mamu wao nĩ ũ. Ndiũĩ mwaciĩkire atĩa nĩgetha gũtuĩke atĩ itingĩnjarĩria, na ndageria gũthaitha ithe areke njarie nacio, anjĩraga thiĩ kũrĩa ngwenda gũthiĩ.
Ndio.
Na nĩkĩo gĩatũma ndĩyarie.
Ah,
Ndũraga na depression.
maskini, pole.
Ndikomaga, nyuaga ndawa nĩgetha nyone toro. Ũtukũ ũkaga ngarigwo ũgathira rĩ.
Okay.
Ndeciria ũhoro wa ciana iria niĩ ndĩciarĩire, ciana njũĩ ruo rwacio, na mũkarega njarie na ciana icio.
Oh. Uff.
Ndĩyũragia nĩ maandĩko marĩkũ, nĩ Bibilia ĩrĩkũ yugĩte ciana itigathinanio na nyina.
Na wanajifanya ni watu wa dini. Oh.
Wĩna right ya gũkorwo kũu Jane Muthoni, wĩna right ya gũkorwo wĩ mũtumia wa John Gĩtuka, no nĩ ndakwĩhoya tondũ wĩ mũhoi Ngai, reke njarie na ciana ciakwa.
Karibu Magda. Maskini. Nasikia maskini.
Ndigagwo nĩkĩ ciekirwo, ka ciathiũrũrũrirwo, na nĩkĩo ndoiga ndĩyarie. Niĩ ndigũtũra na ruo rĩngĩ, ndĩraga ndĩ nyika na ndirĩ mũndũ ingĩhota kwĩra ruo rwakwa.
Too much information.
Nĩkĩo ndoka in public nĩgetha mũndũ ũngĩnjigua, mũndũ ũngĩhota kũndeithia andeithie.
No.
Nginya ahoi Ngai, tondũ ndigagwo ka kũrĩ ũndũ ciekirwo, ka kũrĩ ũndũ mekirwo, ka mathiũrũrũrirwo, nĩ atĩa mekirwo.
Oh.
Niĩ ndĩrenda o kwaria na ciana ciakwa, ndirĩ ũndũ ũngĩ ndĩrenda, na nĩkĩo ndoka in public, mũndũ ũngĩnjigua kana nĩ mũnabii ũngĩhota kũhoya ciana ciakwa injarĩrie.
Maskini. Oh, no, I'm sorry.
O ũguo tu noguo ingĩenda.
Magda anapitia magumu.
Nĩ thakame yakwa, nyuĩte ndawa cikamenyera mwĩrĩ. Ndehoya na ndamũhoya, njĩrai ũrĩa ngwĩka. Nĩ ngeretie kwaria na andũ moĩ Jane
Hapo hapo subiri. Lakini nyi waimbaji wa Injili, wewe Jane, wewe mbona mnatufanyia hivyo? Thank you Shiki, thank you so much. Jane, kwa mnamfanyia huyu mama hivi? Nakuja niwape translation. Tulia kidogo.
Muthoni, anga magetigĩra kwaria ũhoro ũcio kana kũ approach na njĩra oro ĩrĩkũ, na niĩ ndirĩ ũndũ ũngĩ ndĩrenda tiga o kwaria na ciana ciakwa. Ndĩroria atĩrĩrĩ, nĩ nginya rĩ Jane Muthoni mũgũtũra mũndĩragia?
Jane Muthoni.
Nĩ nginya rĩ mũgũthingatana na mũtũrĩre wakwa? John Mwaũra agĩthiĩ rũraya, atigire ndĩna mũgũnda, ndĩgũrĩire mĩgũnda, ngaka ngagũra nginya nyũmba.
Nashangaa na yeye ni mwanamke kama wewe.
Ndarutaga wĩra na Barclays Bank, nĩ ndethũkũmagĩra, nĩ ndeyethagĩra indo ciakwa, agĩtũma nginya ngatiga wĩra ndĩmũrũmĩrĩre.
Thank you Shismwa. Maskini. Tapuru guys.
Ndiathire.
Wow.
Rĩu mwambanirie tene na John Mwaũra, ti hĩndĩ mũrambanĩrĩirie. Mwendirie mũgũnda wakwa rũraya ĩka ng'ima Kimbo.
Maskini.
Gacunjĩ karĩa gatigarire na rĩtwa rĩakwa, ngĩona onako nĩ arakinyĩra, nĩ arenda kwendia nyũmba ĩguango, ona ndĩninĩte mĩaka 2 kuma mwegaĩra.
Ah,
Kaĩ mwendaga atĩa na mũtũrĩre wakwa?
miaka yote.
Mwendaga ngerere ruo nginya rĩ?
Mama.
Nyuaga Mathare nĩ ruo, ruo rũkĩrĩte ruo.
Yo.
Ciana mũtumia eciarĩire, no ũĩ ruo rwao tiga ruo rwa mwana tiga mũtumia. Jane Muthoni, wĩna ciana ũciarĩte.
Linasema
Ciana ciakwa mũciũragia kĩ? Mũgiragia ciarie na niĩ nĩkĩ?
maskini.
Kaĩ mwendaga atĩa na mũtũrĩre wakwa? Nginya gwa gũikara nĩ kũheo hetwo.
Maskini.
Na ndingĩhota gũikara handũ ndĩikarĩtie ndĩ nyika tondũ mũkaigua ndirĩ ho. Kĩu nĩkĩo gĩkeno kĩanyu nĩgetha mũhote gũikara ruo.
Jane Muthoni wewe. Kwa ambao hamuelewi na kuja kuwaelewesha sasa hivi. Tulieni mara moja tu.
Thiĩte nginya njera nĩ ũndũ wa indo ciakwa.
Maskini.
Rĩu ciana ciakwa ona mũtirenda njarie nacio. Mwaciĩrire atĩa? Mwacionirie nyina ũrĩkũ?
Maskini.
Kageri karĩa ũgeraga mũndũ nako mũthenya ũmwe no ũkagererwo.
Thank you.
Jane Muthoni na John Mwaura, ruo nĩ rũkinyu
John Mwaura, niandikie pembeni. John Mwaura wewe. Unamtesa huyu mama namna hii. Subiri.
mũico na nĩkĩo ndĩreyaria
Na wewe Muthoni, Jenny.
nĩgetha mũndũ ũngĩnjigua, mũndũ ũngĩhota kũndeithia andeithie. Nĩ ndĩrenda kwaria na ciana ciakwa, nĩ ngeretie kwaria na arata anyu na ngageria na njĩra ciothe, no gũtirĩ wendaga kwaria na inyuĩ, na nĩkĩo ndaria in public
Maskini. Wow.
kũrĩa kwĩna andũ mangĩhota kũndeithia.
Maskini.
Ruo rũrũ nĩ rũkĩru.
Mambo ni mengi. Huyu mama anapitia mazito sana. Mazito. Roho yake imebeba mambo mazito. Na siku zote ukiona mtu mzima kama yeye amekuja kwa kamera, akaamua kufunguka kuongea mambo mazito kama haya, ujue yamemfika hapa. It is not easy. Very painful. Kwa majina naitwa Mr. Kamau, Mr. Mutiso, Mr. Omwami, Mr. Wafula, Otis Jabondo, Mr. Onsare. Yote ni majina yangu. Naomba kuwapa translation kwa kile ambacho mmetoka kukisikia. Woto woto, leta interpreter atueleweshe ni kitu gani kinaendelea pale.
Huyu mama mnaona hapa, bwanake alienda na watoto wao US, na huyu mama akaacha kazi ati afuate bwana, lakini bwana alifika huko akaenda akaoa. Ndio story anapeana, na according to her alioa Jane Muthoni, yule mwanamuziki wa gospel musician mwenye ameimba Materetha ya Kikuyu. Okay, so let me share the story. Kuna mtu amenitag, kama uko pale unaweza saidia huyu mama, we are going to be voice to the voiceless.
Ni mimi.
Ni sawa?
Ndio. Yeah.
So anasema alikuwa ameolewa na bwanake akaenda US, na alipoenda US akaenda na watoto wake, na anasema bwanake na huyo Jane Muthoni walianza kudate kitambo, wamekaa sana. Okay, so watoto wake wamekaa US for more than 10 years, hawajai mpigia simu, hawajai mtafuta. Anasema anajaribu kupigia bwana yake simu, lakini bwana anasema hautaongea na watoto, hawataki kusumbuliwa. Huyo bwana alienda na akaoa Jane Muthoni, wakafanya mpaka harusi. Tuko sawa mpaka hapo? Si mnajua Jane Muthoni? I think mtaletewa hapa kwa search bar mumuone.
Yeah.
Sasa huyo mama anasema alikuwa amenunua mpaka shamba, alikuwa na shamba 1 acre Kimbo. Jane Muthoni pamoja na bwana yake wakauza shamba ya huyo mama, na kale kalibaki, huyo mama alipouza wanashinda kumtumia hata wakora wamuue.
Ah. Eh?
Okay, that is what she's saying. Wale hawaelewi Kikuyu, I'm doing this so that you can be able to understand. So anasema amekuja online aweze kuomba msaada. Kama kuna vile unaweza kumsaidia aongee na watoto wake. Hawa watoto saa hizi wamekuwa wakubwa but hawana connection. Hajui kama walikufa ama wako hai because she has never spoken with them since waende na baba yao US. Anasema ako na pressure, amekuwa akikunywa dawa, ako na magonjwa mingi kwa sababu ya stress.
Wow.
Yeye mwenyewe aliacha kazi, alikuwa na work na Barclays Bank, lakini aliacha kazi kwa sababu plan was to go to US mahali bwanake ako.
Eh?
Lakini bwana alifika huko akapatana na mrembo, na huyu mrembo ameshamuoa huyo Jane.
Ndio.
So huyo mama safari yake ikakatizwa, watoto wake wakachukuliwa, mali zake wameuza, ajui aende wapi.
Ah.
Watu wa US, maloya, sijui children nini, kama kuna vile mnaweza saidia huyu mama, ama wewe ni best wa Jane Muthoni, unaweza muongelesha, aongeleshe bwanake, at least watoto waongee na mama, mama atulie. Tafadhali help this woman, she is going through a lot. As you can see, hata analia kwa hii video. So kama mnaweza kumsaidia, mumsaidie. Na nyinyi watu mko nje, mnakuta mtu ako na watoto wake, mnaingia kwa ndoa yake, si walaumu, kwa sababu hata wale mabwana nao ni bure kabisa. Wewe unajua uko na bibi, lakini uliamua kuoa tena. Tafadhali mkienda huko, achaneni na watoto wa huyo mtu, acha mtu alee tu watoto wake, wewe zaa wako. Hayo tu kwa sasa.
Haya, majirani, mmeelewa story vizuri. Nimefanya kazi nzito. Ndio maana nakwambia chai inatakiwa kuna musi, yani kuna mtu anamwaga chai na kuna mtu professional. Unaona, mpaka nawatafutia mtu wa kuwatafsiria kile ambacho kinaongeleka pale. Mnasikia mambo mazito ambayo mama anapitia. Very sad story. Sad story. Jane Muthoni, shame on you. Hakuendi hivyo. Mumpe mama aongee na watoto wake. Jane Muthoni, pia una watoto wako pia. Miaka 10. Eh? Miaka 10 mumefunga watoto, mzazi aongee na watoto wake 10 years. Na sio mtoto mmoja wala wawili wala watatu. Ngoja nipeleke mtu Shakahola. Next time Kezia, you gonna learn how to behave. Tunazungumzia hii umevaa mpaka ngoja nitakublock sasa hivi, kabla kukublock nikupashe. Kezia wa Maidha, umeweka papo kwa profile picha ambao ni GBV. Mambo ambayo anafanyiwa hapa, huyu mwanamke ni mwanamke mwenzako. Ameongea kwa sauti yake, umemsikia. Lakini kwa namna ufala umewajaa kwenye kichwa na uadui, mwanamke ndio adui ya mwanamke mwenzake. Leo nakuja eti ulikuwepo. Mkundu wa shangazi yako kula block. Thank you. I'm sorry guys, I'm sorry. Nimemblock huyu. Makofi kwangu tafadhali. Na huyu Jenny pia atafutwa, tueleze. Tunachokitaka hapa mama apate watoto wake. Hataki kitu, ameshauza kila kitu, amebaki mikono mitupu na mpaka mnamtumia watu wanataka kumtoa roho. It is too much kwa huyu mama mzee. Ni mtu amezeeka guys. Amezeeka. Anahitaji uhuru wa kuongea na watoto wake, wampe faraja. Wampe uhuru, raha ya moyo. Jane Muthoni, chochote unachomfanyia mwanamke mwenzako hautokufa mpaka pia na wewe kipitie. Na huyu Jenny si yako kwenye matanga nimemwona. Si kama nimekuona kwenye matanga Jenny. Na kichwa chako kama Subaru za kuteka watu. Si yako matanga huyu. Majirani popote mlipo, msimame na huyu mama. Tusimame hii story, mabloggers, manani. Hii kitu muipeleke itoke. Huyu Jane Muthoni nimemwona amekuja Kenya. Unapata nguvu ya kuja Kenya na mwanamke mwenzako ambaye ulimuibia bwana anateseka hapo na watoto wake mliwachukua for over 10 years. Mliuza nyumba, mkauza mashamba, kila kitu. Mama ako kwenye pressure na meza madawa, hajui mbele na nyuma. Na nyinyi ndio mnajifanya watu mnajua dini, si mnaimba nyimbo za injili hapa? Si ni mwimbaji wa injili huyu? Mnajifanya mnamjua Mungu, lakini ndio mnamgeuka, mnamkiuka. Na nyinyi ndio mnatakiwa kuonyesha guys, hauwezi kumuone mtu mama kama huyu jamani, hamuone hata huruma kweli jamani. Hamuogopi hata laana katika hii dunia. Mtu mzima kama huyu. Huyu ni mtu mzima ejigo. Huyu ni mnatakiwa mumuonee huruma bwana. Na kwa nini mara nyingi wanawake ndio mnatesana?
Usikute huyu Jane Muthoni, kwa sababu mama analia na jina la Jane Muthoni. You are the reason huyu mama hajaweza kuona watoto wake.
Tukiwa tumechoka. Hakuna Mkenya anafika hapo.
Nipate matangazo.
Mungu hata wewe tufungulie njia, tutakuja tukiwa tumechoka. Hakuna Mkenya anafika hapo mbinguni akiwa na miguu. Tutafika tukiwa tumechoka. Wewe tusukume tu wote hivi kirendi tuchome. Mungu hata wewe tusamee, hata tumechoka. Hata kama ni Mungu wako duniani, wewe tuchukue tu. Kama ulichukua Rebeka, sisi ndio utaacha. Rebeka si alikuwa anapiga nduru hapa. Rebeka ni yule Rebeka mama alikufa. Rebeka alikuwa pesa yangu, aliniitishanga 2000 mpaka akufe, sikuwahi mtumia. Rebeka yake alikufa. Oi. Rebeka alikuwa mtu wangu wa nguvu. Aliniitisha 2000 mpaka alikufa kaburini, sijawahi mpea. Sijui nienda kuwekelea 2000 kwa hiyo kaburi yake. Alisikwa wapi? Alisikwa wapi jamani? Alisikwa wapi? Nipeleke 2000 aliniitisha. Rebeka alikufa kitambo ya mnani ajui Rebeka alikufa. Hata masisi hakuna mtu alienda. Unaona TikTok vile inaweza kusahau. Inaweza kusahau yoyote.
True.
Ule Rebeka mnono hivi si amkumbuki Rebeka na nyinyi Livingstone.
Living.
Livingstone kwani amkumbuki Rebeka sasa alilala kitambo. Mungu hata wewe tufungulie njia tu.
Guys, wanawake muoneane huruma tafadhali. It is too much. It is too much mwanamke kumfanyia mwanamke mwenzake kitendo kama hicho. Laiti angelikuwa amefanya mwanaume hapa, wanawake mngepiga makelele. Lakini huyu mama amekuja kulia msaada. Kuna mwanamke mwenzake anakuja kuandika hapa eti ulikuwepo. Ndio maana nimekatangazwa kwamba Mungu pia tumechoka. It is too much. Nimeitazama hiyo video, moyo umeumia sana. So kuna chai zingine nikifika roho yangu ya mudi ya chai inashuka kwa sababu moyo umekuwa mzito. Nimepata sad story ambayo inaniumiza, nashindwa kufocus kumaliza kile ambacho kimetuleta hapa. But muoneane huruma, mshikane mikono, uadui mweke pembeni, shikaneni mikono wanawake. Siwahi mtetea mwanaume. Kile ambacho mwanaume anakufanyia leo, hata we alichomfanyia huyu, hata we pia ambao uko naye atakufanyia kesho. Ni swala la muda tu. Kama ulishuhudia huyu mwanaume akimpiga yule mwanamke ngumi, leo hii ukaingia online ukamchekelea yule kupigwa ngumi, trust me, kwa kuwa ulishindwa kukemea hiyo kitu, hata wewe ipo siku hiyo mwanaume atachukua kupiga ngumi na watu wengine pia watakuchekelea. Mumekuwa hamna huruma wa mapenzi, hampendani, mnapigana vita. Ndo nauliza, huyu mama akifa leo, wakulaumiwa ni nani? Na siku zote ndani ya nyumba mwanamke ana power. Mi naamini Jane Muthoni, ukiamua tu kufungua mdomo wako ukamwambia huyo baba, au ukachukua tu simu akaongea na watoto mama akaongea na watoto wake, ndio anachokitaka. Anataka kuongea na watoto wake. Over 10 years anaishi peke yake, watoto mliwachukua mkamwachanisha kazi yake, alikuwa anafanya kazi Barclays Bank. Kazi yake mmemwachanisha, mmeuza nyumba, mmeuza mashamba, mmetorokea US, mmemwacha akiteseka Kenya. It is not good. Sio vizuri, sio poa. Anyway, Mungu amfanyie wepesi. Betty Bayo, popote ulipo, Mungu pia kuwekee nuru kwenye kaburi lako. Tunaendelea kutuma pole kwa watoto wako na familia yako. Mungu akurehemu, akuweke mahali pema peponi, akusamee madhambi yako uliyoyatenda katika hii dunia, ukiwa unayajua, mengine ukiwa huyajui, kwa sababu sisi wote ni binadamu na tunatenda madhambi. Na Mungu akulindie watoto wako.
Hawa watoto ambao umewaacha, Mungu awatazame na jicho la huruma, kwa kuwa uyatima unauma sana. Hakuna kitu kibaya kama kupoteza mzazi ambaye ni mama. Wanaume sisi ni rahisi kumove on na tukafocus na maisha mengine, lakini mama ni kiumbe au ni kiungo, kikipotea kwenye maisha ya mwanadamu hakitorudi tena. Kwa hivyo sasa, Mungu tunakuomba familia hiyo ya Betty Bayo iliyobaki ijaze nguvu na baraka. Hao watoto waweke katika maadili mema ya kukupendeza Mungu, waweke katika chaguo lako ambalo ulipendalo Mungu. Ndio kile ambacho tunachokiomba leo. Majirani, nimesikitishwa sana nilivyosikia kauli ya huyu mtoto alivyoongea. Hiyo nayo ilimaliza nguvu zaidi na zaidi na zaidi. Naomba nisikilize then niongee na majirani nikifocus na mambo mengine.
Severe, she had to go to a small hospital nearby our house. The rest is too painful to explain, but my mother was in severe pain, yet she tried to smile for us. I remember the words I told her like it was yesterday. I told her that when we saw her in AAR, she came out with on a hospital bed, like tubes all around her mouth and nose. And I only saw her for like 2 minutes because like there were so many people there. But then I forced myself into the ambulance to like talk to her alone. I told her that we miss her and we love her, and it's so sad to come back home to not see your mom there anymore because she's sick in the hospital.
Wow.
I used to come to school telling myself when I come back home, I'll see mom. You know, she used to have a favorite like spot where she would sit down. So I would always imagine come back home and see her there. But I never saw her.
Wow.
I never saw her. But she wasn't able to talk back. She wasn't able to move, but tears ran down her cheeks and tried her best. She tried her best to talk back and tell me things, but she wasn't able to tell me. It's hard to see your mother on a hospital bed with many tubes coming in and out of her mouth. Of her mouth and trying to fight for her life. The day I got pulled out of school and was told my mother wanted to visit me, I had high hopes, thinking they were ready to tell me she's ready to leave.
Wow. Na watu wengine mahosti kwenye mitandao, tafadhali mwache na watoto wa Kanyari, mwache na watoto wa marehemu, mwache, inatosha. Kuna content nyingi za kuleta, lakini msimzungumzie mtoto wa mtu tafadhali. Kisii karibu. Hii iende kwa mahosti wote ambao wako kwa mtandao. Haijalishi mtoto anavaa vipi, anafanya vipi, ni furaha yake. Mama yake alikuwa happy kumuona mtoto akivaa hivyo. Mama yake alikuwa happy kumuona mtoto akiwa kwenye mitandao akifanya mambo yake. Wewe ni nani? Unatoka wapi kwanza kumzungumzia mtoto ambaye amepoteza mzazi kwa wakati mgumu kama huu? Then ndo mnajitokeza mnaanza kumzungumzia mtoto mdogo kama huyu. It doesn't make sense. Imagine leo ndo unazungumzia watoto wako, yani utajisikiaje yani? Au mtajisikiaje yani? Itoshe. Tayari hao watoto wana mzigo mzito kwenye moyo wao. Kufiwa mzazi, kupoteza mzazi sio rahisi. Unapata watu wanakuja, mnafungua malive, watoto wanavaa vibaya, huyu mtoto mdogo ana act like ako 15, yani ako 20 years na ako 13. Inakuhusu nini? Kama mama yake alimruhusu, wewe ni nani? Wewe ni nani unaanza kujaji watoto wa wenyewe? Na unawajaji kwa katika wakati mgumu kama huu ambao wanaupitia, wanamoni mzazi wao, ndo unaanza yani, badala basi mfunge hata midomo yenu.
Hata Mungu, yani mfunge tu midomo, mfocus kupigana vita za Kanyari na vitu, msiingize watoto. Inauma. Inauma bwana. Kama wewe hujawahi kulelewa ukiwa yatima, hujawahi kupoteza wazazi kwa umri mdogo, huwezi kuelewa na kuambia kitu gani. Kama hujawahi kupoteza wazazi katika umri wako mdogo, you never feel this pain ambao watoto wanapitia. Sasa imagine umepoteza mama. Mama ndo kiungo. Mama ndo kila kitu katika hii dunia. Amekupa kwa heri ya kutorudi tena, hutomuona tena. Hakuna mwenye mapenzi ya kweli, mwenye huruma ya ukweli zaidi ya mzazi wako ambaye ni mama. Achana baba, mama. Leo hii unauguza kidonda ambacho hakitowahi kupona maisha yako yote. Anajitokeza mtu hapa kwa platform au watu kwa platform wanaanza kutroli watoto wa marehemu. Trust me, chochote mnachokifanya hapa chini ya jua, si mna watoto, si mna familia, kitawarudi. Chochote unachomfanyia mtu ni deni, utalilipa. Inatosha. Muache watoto wavae vibaya, wavae uchi, wafungue malaivu, wafanye nini, wacha wafanye mambo yao, ndo furaha yao, ndo furaha ya wazazi wake. Ingelikuwa ni baya zaidi ambalo wanalifanya, basi marehemu Betty angemwacha, angeambia watoto sitaki kufanya hivyo. Mi naamini Betty alikuwa mtu mwema, alikuwa anaishi maisha yake na aliwaruhusu watoto wake kwa sababu aligundua kwamba ni talent, ni cha kawaida. Lakini mtu mwingine online parent mliojazana kwa mitandao hapa na kuanza kubweka kuzungumzia watoto wa wenyewe, hapana, sio poa. Na mkanitusi huko like I care. Na ole wenu nisikie mtu akinizungumzia. Hii nazungumza kama mtu ambaye niliwahi kupoteza mama nikiwa na umri wa miaka michache sana ambayo sitaki kuitaja. Magumu na machungu ambayo niliyapitia nikimpoteza mzazi wangu. Neno lolote ambalo nilikuwa nikisikia mtu akizungumzia kuhusu mzazi wangu na nimempoteza, machungu ambayo niliyapitia si rahisi. So I can imagine hawa watoto wadogo hawa. Nikute mahali mtu akinizungumzia. I was very shocked. Msema kweli, mpenzi wa Mungu bwana. Sio kila kitu ni kuogopa. Tuambizane ukweli, semeni ukweli japokuwa ukweli unauma siku zote bwana. Haya ni maisha tu. Eti hii ni nguo gani kamevaa katoto? Badala tu focus na matanga, una focus na nguo mtoto amevaa. Keti aka tukana ongea sana utafika na aka tako kamejua wanaume. Unamtroli mtoto wa wenyewe kweli? Eti kamejua wanaume. Si una watoto, si uchunguze wa kwako. Si mchunguze watoto wenu pia. Mbona hakuna mtu anakuja kuzungumzia watoto wenu kwa platform yenyewe ambayo mmezungumzia watu wengine? Shame on you. Shame on you. Nikute mtu akinizungumzia yoyote, nikukute mahali nakupa ukweli nikiendaga, na sijataja mtu jina, lakini sikia mtu akinidunga tu, sicheki na nyani nikavuna mapua kwa hii platform. Na ukweli lazima tuambizane. Muache watoto wa Kanyari, muache. Na we pia Kanyari, nikwambie jambo moja, kaa chini uongee na huyu mwanaume mwenzako huyo. Kuchukua pesa na kupea ma TikTokers ili waje kumharibia jina, anaitwa nani huyo jamaa? Haisaidii, hakuendi hivyo. Mwisho wa siku ninyi ndio chanzo cha kuingiza watoto kwenye troll. Tash, uzuri risiti zimejitokeza, mi mwenyewe nimeshuhudia. Mpaka demu wa Gulf pia alipewa hiyo kazi, ajitokeze waanze kumtusi Tash, kumtroll. Lakini mnasahau kwamba mtafanya hivyo, lakini hamjui roho ya hao watoto iko kwa nani.
Iko kwa Kanyari baba yao, iko kwa Tash. Mnawapa wakati mgumu. So ni muda muafaka wa Kanyari na wewe Tash, mkae chini, mzungumze chini ya maji, mwache mapinzano. Mwache mapinzano, mwache. Huyu ni yani, mna uwezo, ni wanaume wakikaa chini wakiongea, mambo yote yanakaa sawa bwana. Angalia namna Tash juzi alitukanwa matusi ya nguoni, wakaanza kuleta propaganda namna Tash ndo amemuua nani. Mambo yakawa ni mengi guys, ilitoka shilingi 50,000 50,000, 50K 50K Kenya shillings, na watu wakanywa pombe wakalewa kisawasawa, wakaja kwa mtandao wakafunguka matusi ya nguoni. Kanyari, hii haisaidii please. Si wakati wa vita, ni wakati wa kukaa chini na huyo mwanaume Tash, mumalize matatizo yenu. Sio poa. Mnawapa wakati maadui zenu ambao sasa ndio watakuja kutroli watoto wenu, kwa sababu nyi wenyewe kwa wenyewe hamuelewani. Ndio maana watoto wenu pia wanakuja kupigwa vita. Please, nimeongea imenitoka. Thank you, very important. Hiyo imeisha. Majirani, si niondoke sasa au tufike 60K?
Mapema
Ni mapema kweli, do you think so? 2 hours na masaa 2 dakika 30.
mapema sana.
Anyway, ngoja nikaeke kama nusu saa tena. Uko sawa lakini Monster, uko poa?
Niko poa alhamdulillah.
Ah, that's really good.
Leo umevaa suti moja kali.
Nakwambia we acha tu, hata watoto mwenyewe anashtuka, anajiuliza vipi tena ya kuwazima ya kukopa. Ooh, thank you, thank you so much. Thank you so much. Shukran. Mungu akubariki. Shukran. Akuzidishie ulipotoa. Mwite Geoffrey. Ah, basi nitamwita, nitaingia kumtafuta muda si mrefu. Yuko live, kama yuko live. Niliwaambia mnitafutie, anaitwa Jasmine, ule demo anaitwa nani guys? Ile story yake ya jana alikuwa kwa Trisha Khalid. Ule demo ambaye alikuwa Gulf, ambaye Mwarabu aliua mtu. Ni Faraja, namtafuta. But kuna kitu kingine kimetokea sijapenda. Naomba kuambia ukweli. Sipendi watu wa tamaa. Napenda mtu ambaye umeridhika na kile ambacho Mungu amekupea. Ukisaidika katika maisha, shukuru Mungu. Focus. Kwa sababu sio mwenye shida peke yako. Wenye shida ni watu wengi tu, lakini Mungu amekuchagua wewe. Majirani, nimesikitika sana na niliumia sana kwa kitendo kilichofanyika juzi. Mnakumbuka yule dem aliwahi kunifata inbox na kuniambia kwamba anataka kutupa mtoto. Yeye anaumwa kansa, anapitia magumu na ni ukweli anaumwa kansa, anahitaji mtu wa kuchukua huyo mtoto. Mnakumbuka hiyo story? Hapa kwangu lilipoanzia. Watu wengi wakajitokeza, huyo mtoto Bosskhan namtaka, namtaka, namtaka. Tukapiga mahesabu tukasema hapana, cha kufanya hapa, mtoto anahitaji, ni mdogo, anahitaji joto la mama yake. So hakuna namna mtoto tutampeana kwa mtu mwingine, it doesn't make sense. So la msingi ni kumsaidia huyu mama aweze kulea mtoto wake. Mnakumbuka nikaja hapa nikachanga zaidi sijui laki ngapi hapa, tukampea. Kwanza nilimkutanisha na mtu ambaye ni mtu wangu wa karibu sana hapa kwa platform, akawa anamnunulia maziwa, anampa pesa kila wiki, na risiti zinaingia kwangu, risiti zinaingia kwangu. Baadaye baadaye huyo mtu alistopisha hiyo kitu. Alivyostopisha ule demu akana nitafuta sana, akanambia Bosskhan ni 1 2 3. Si sasa mimi sikutaka kumtafuta ule mtu wangu yule, kumuuliza mbona umestop, kumsaidia namna gani, labda alichoka.
But ni ukweli huyo demu anaumwa kansa na alikuwa anapitia magumu. Nikaja hapa nikachangisha pesa kwa mara, which is nikimchangia mtu inakuwa ni mara moja. Nikamchangia pesa nyingine, mnakumbuka ilikuwa kama 100,000 tena, sikumbuki, kama 100K nyingine. Niliwaambia kwamba na feel guilty, roho yangu inaniambia nimsaidie huyu demu. Nikaja nikaumiza koo, nikapiga makelele na majirani hapa, tukamchangia. Mbali na hapo, akajitokeza rafiki yangu mmoja hapa kwa platform, akamfata chini ya maji akamwambia unahitaji kitu gani? Chochote tu. Akaambia bwana, kwa kuwa napitia magumu, naomba tu nileta simu na mimi nionekane nina simu. Akamnunulia iPhone 16 Pro Max mpya.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.